Kisha kwamba mpira wa soka humu nchini umezidi kuimarishwa pakubwa sana. Kwa hiyo kumekuwa na mafunzo kwa wakufunzi mbalimbali, na ni kwamba wakufunzi wapatao 30 wameanza mafunzo yao rasmi ya viwango vya CAF ambavyo ni vya viwango vya cha ambapo vinaendelea katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado.
Apart from kuwa educated, ndapatia the right knowledge, si guesswork. Unaona? So due to that tutapata wachezaji kutoka a young age. Unaona? Wanakuja wakiwa nini? Wakiwa na proper training, unaona? And proper education.
Actually, like if you're a practicing coach, it's self-satisfying when you see you're nurturing young talents and going further to the levels that sikufika, ama like to the levels that other people in the country hawajafika, other players. So hiyo ndio one of the motivation. The second motivation ni like it's a career of itself. Yeah? It's a career of itself. Saizi at least the nini about the CBC, they have now like nini like wame identify that talent can be a career. So like coaching, saizi you can go to international school, like high schools and all that. They are embracing the career of being a coach. Actually, coaching is like being a doctor, because like you're impacting into people's life, you're impacting knowledge that can bring something on the table of that person, ama huyo mchezaji. So coaching is really like
Naam.